Karibuni Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Jina langu naitwa Omar Hassan Omar, ni katibu mkuu wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Pamoja nami nipo na uongozi wa chama cha mpira wa miguu ZFF kupitia pia na kamati zake ndogo zinazoshughulikia ligi. Kwa hivyo nipo hapa leo ambapo nyote mtakumbuka kwamba serikali ili kufuatia kupungua kwa idadi ya wagonjwa, kupungua kwa maradhi ya korona, serikali ilikuwa imeanza kutoa tahafifu kwa mambo ambayo yalikuwa mwanzo yamezuiwa, ambapo mtakumbuka kwamba mambo mengi yaliyokuwa yanahusisha mikusanyiko yalikuwa yamezuiwa, ikiwemo mpira wetu wa miguu na michezo mingine yote kwa ujumla. Kama mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alitoa taarifa ya kwamba maeneo serikali ambayo ilikuwa tayari imeridhia yaanze kufunguliwa, ikiwemo eneo la vyuo pamoja na wanafunzi wa form 6, na pia kulikuwa kuna swala la michezo. Kwenye michezo nadhani nyote mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi alieleza kwamba michezo ambayo ilikuwa imeruhusiwa ni mchezo wa mpira wa miguu, na mchezo huu ambao ulikuwa umeruhusiwa ni daraja moja tu la Premier League peke yake. Kwa hivyo nimewaita hapa leo baada kuja kuwajulisha rasmi kwamba leo ni ile siku ambayo tarehe 5 serikali iliyoahidi kwamba michezo ianze kufunguliwa. Kwa hivyo kama wizara na serikali ni lazima kuwe kuna mwongozo maalum ambao utakuwa unasimamia mambo haya. Kwa hivyo nitasoma mwongozo huu ambao umetolewa na serikali ili kuweza kusimamia michezo yetu. Na mwongozo huu umetokana na mashirikiano ya pamoja kati ya chama chenyewe cha mpira, wizara kupitia Baraza la Taifa la Michezo, kupitia katibu mtendaji Baraza la Michezo, pamoja na Wizara ya Afya ambaye ni mdau mkubwa sana wa swala hili. Kwa ufupi kwamba kutokana na kuendelea kupungua kwa idadi ya wagonjwa maradhi hapa nchini, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeona iko haja kufungua kwa awamu baadhi ya shughuli za kijamii ikiwemo michezo. Kwa msingi huo, kwa sasa serikali kama ambavyo ilivyoelezwa na Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi imeruhusu ligi kuu tu ya mpira wa miguu Zanzibar, yani Zanzibar Premier League, iendelee kuchezwa kuanzia tarehe 5 mwezi wa 6 2020 ili iweze kumalizika kwa haraka. Madaraja yote ya mpira wa miguu yaliyobaki pamoja na michezo mingine yote inayochezwa na vilabu au makundi ya wananchi au mtu mmoja mmoja, ikiwemo mazoezi na mashindano ya viwanjani na ufukweni, yote hayo yatasubiri hadi serikali itakapotoa taarifa nyingine. Naomba nirejee kwenye upande wa mpira wa miguu. Vilabu vilioruhusiwa kufanya mazoezi pamoja na kuendelea na mashindano ni vilabu ambavyo vipo katika Premier League, ambavyo vilabu vyetu ni vilabu 16. Hivi ndio vilabu ambavyo vilivyoruhusiwa. Madaraja yaliyobaki ya mpira wa miguu pamoja na michezo mengine yote inayochezwa na vilabu au makundi ya wananchi au mtu mmoja mmoja, ikiwemo kufanya mazoezi na mashindano ya viwanjani na ufukweni, yote haya yatasubiri hadi serikali itakapotoa taarifa nyingine. Ndugu waandishi, mambo ambayo yanapaswa kuzingatiwa katika mwongozo huu, utaratibu huu unalenga zaidi kusaidia kuwepo kwa mazingira ya wezeshi na salama ili kuendelea na michezo na kuepusha kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Utaratibu huu utatumika ndani ya Zanzibar kwa mchezo wa mpira wa miguu kwa Premier League peke yake kwa kwanza. Aidha, wahusika wote watapaswa wazingatie mambo mengine yote ya kiafya kuanzia mazingira ya viwanja pamoja na huduma zake zote muhimu, wafanyakazi wa uwanja, wachezaji, marefa, viongozi wa vilabu, Na wahusika wote ambao watakuwepo uwanjani. Kufuatia agizo hilo, naomba sasa nisome mwongozo wa kuendesha ligi yetu kwa hizo mechi ambazo zilizokuwa zimebakia. Namba 1. Ligi itaendeshwa kwa kutumia kituo kimoja kwa kucheza mechi zote za ligi ya Zanzibar zilizobaki ili kuweza kuepusha timu kusafiri, tukizingatia hasa hali ya maradhi na pia kwa njia nyingine pia kupunguza baadhi ya gharama. Lakini zaidi tulichozingatia hapa ni kwamba ligi ichezwe kituo kimoja ili kupunguza suala la maambukizi, watu kuweza kusafiri baina ya upande mmoja kwenda upande mwingine, au timu nyingi kusafiri kwa pamoja kwenda sehemu moja na kurudi. Kwa hivyo maamuzi ambayo yalikuwa yametoka mwongozo huu ni kwamba ligi itachezwa katika kituo kimoja. Kituo kitachotumika ni kituo cha Unguja. Kwa nini tutatumia Unguja? Tutatumia kituo cha Unguja kwa vile kituo cha Unguja kina viwanja vya kutosha, ambapo tuna viwanja vitatu kama mnavyofahamu, na pia vile vile idadi ya timu, ukizichukua timu ambazo zipo Unguja na timu ambazo ziko Pemba, timu za Unguja ziko 11, timu za Pemba ziko 5. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuzisafirisha timu 5 kuliko kusafirisha timu 11, ambapo inaweza ikawa kidogo katika hali ya kueneza maambukizi inaweza ikawa kubwa. Utapochukua timu 5, maana utachukua labda watu 150. Utapochukua timu 11, maana yake utachukua watu karibu 330, unawatoa kituo kimoja kuwapeleka kituo chengine. Kwa hivyo hili limezingatiwa na serikali imezingatia hili kutokana na hali halisi ili kuweza kuepusha maambukizi. Masuala mengine, kuna masuala ambayo ya kawaida ambayo ya kuzingatia swala la afya kwenye maeneo mbalimbali, ikiwemo kwenye milango, ambalo swala hili kwamba milango ambayo itakuwa inatumika itatakiwa kuzingatia wakati watu wanaingia, wachezaji au viongozi, kuzingatia basi kama vile umbali angalau wa mita 1.5 au mita 1 ili kuwe wakati wa kuingia na kutoka uwanjani. Jengine, vifaa na nyenzo zitazotumika wakati wote wa michezo vinatakiwa kusafishwa vyema kwa maji tiririka na sabuni au kwa sanitizer kabla na baada ya mazoezi au mechi. Maana yake ni kwamba vilabu wakati vinafanya mazoezi vinatakiwa pia kabla ya kuanza mazoezi wahakikishe kwamba wamesafisha mikono yao, na pia baada ya kumalizika kwa mazoezi pia wanatakiwa wasafishe mikono yao, hali kadhalika na wakati wa mechi utaratibu huu utafuatwa. Jengine kubwa ambalo tutaloanza nalo kwa hatua za awali, ligi yetu itapoanza kutoruhusu washabiki au wapenzi kuingia uwanjani wakati wa mechi au wakati wa mazoezi. Kwa mfano, kama timu itakuwa inafanya mazoezi, ni vyema wakaepusha mikusanyiko, kwa sababu mikusanyiko bado haijaruhusiwa. Kwa hivyo wakati wa mechi na wakati wa mazoezi inasisitizwa sana kwamba kutokuwepo kwa mikusanyiko. Na wakati itapokuwa inachezwa mechi, kwa hatua za awali tutapoanza kwanza, kutakuwa hatutoruhusu washabiki na wapenzi kuingia katika uwanja unaofanyiwa mazoezi au unaochezewa mechi. Sita, watu wote watakaoingia viwanjani wakiwemo wachezaji, marefa na wahusika wengine wote watalazimika kupimwa joto wakati wanapoingia katika viwanja hivyo. Na tunavisisitiza vilabu, swala hili ni muhimu sana, kila klabu kuhakikisha kwamba inacho kipima joto, na bahati nzuri sana sasa hivi viko vingi, na kwa afya binadamu ukilinganisha na bei yake basi havina bei kubwa. Na sisi kwenye viwanja tutajitahidi kama wamiliki wa viwanja hivi vipima joto viwepo, na pale ambapo itapoonekana joto la mtu liko zaidi ya asilimia 37.5 centigrade asiruhusiwe kuingia uwanjani mpaka achunguzwe afya yake. Kinachosisitizwa hapa sio kwamba utapomkuta tu ana 37.5 ukaanza hapo hapo kusema huyu ana hivi ana hivi. Kuna taratibu na mafunzo ambayo yatatolewa. Unapimwa pale mara tatu, na utapoonekana hili unaambiwa upumzike kwanza kidogo, wanakupima tena, na baadaye Kwenye uwanja kutakuwa kuna sehemu maalum ya kuwekwa huyo mtu ili baadaye kusubiri ushauri wa kitaalamu. Na tuhakikishe kwenye vilabu wanatumia watu wenye taaluma na atakaoweza kudhibiti na kufanya kazi hiyo vizuri, kuliko kumpa kazi hiyo mtu yoyote na baadaye kuanza kutia mambo ya maskhara na mambo mengine kwenye jambo hili kwa kumwambia mtu kwamba kipimo chake ni kikubwa zaidi kuliko kile ambacho kilichokuwepo kilichojitokeza. Naomba kwenye suala hili kusitumike hilba wala hila katika kukwamisha ligi au kukwamisha mchezo au mchezaji kwa kumsingizia kwamba joto lake liko kubwa kwa sababu tunaogopa kwamba mechi asicheze, kwamba ili yatokee mengine ambayo